Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC1, karibu kwa kipindi cha Jambo Tanzania, kipindi ambacho utapata mambo mbalimbali ikiwemo taarifa ya habari, mahojiano na wageni mbalimbali, lakini pia utapata udondozi wa magazeti na habari pia za michezo na burudani. Mimi ni Bakari Msuya, karibisha sana kwenye kipindi hiki cha Jambo Tanzania. Tunaanzia huko mkoani Pwani ambapo naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni ameiagiza mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA kuongeza muda wa kufanya kazi kutoka masaa 8 hadi masaa 16 kwa siku kwa wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika kitengo cha uchakataji wa taarifa za utoaji wa vitambulisho vya uraia ili kuwezesha wananchi wote kupata vitambulisho kwa wakati. Akizungumza katika ofisi za makao makuu ya mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA wilayani Kibaha mkoani Pwani, Waziri Masauni amesema wameamua kuongeza muda wa ziada wa kufanya kazi kwa wafanyakazi hao baada ya kutembelea kitengo hicho na kubaini kuwa kina wafanyakazi wachache na pia wanafanya kazi kwa muda mchache, huku wananchi wengi wakiwa wanahangaika kupata vitambulisho kwa ajili ya kusajili laini zao.
Lakini vitu ambavyo niliviona vya msingi na ambavyo tumekubaliana vifanyiwe kazi haraka. Kwanza, mamlaka ya vitambulisho NIDA katika kitengo ambacho kinahusika na uchakataji wa ama uchunguzi wa taarifa mbalimbali ina kasi ndogo sana, na kasi hii inatokana kwanza na uchache wa wafanyakazi, lakini vile vile uchache wa muda wa kufanya kazi. Kwa maelekezo yangu na mambo ambayo tumekubaliana, kwanza wataongeza muda wa kufanya kazi kutoka masaa 8 mpaka 16 kwa muda wa siku zote 18, na kutakuwa na holiday wala kutakuwa na weekend. Watafanya kazi masaa yote.
Pia naibu waziri Masauni ameelekeza NIDA kuongeza wafanyakazi wa dharura katika ofisi hizo ili kuongezea nguvu wafanyakazi wa mamlaka hiyo kuharakisha zoezi la utoaji wa vitambulisho vya uraia katika kipindi hiki ambacho vina uhitaji mkubwa kwenye usajili wa laini za simu kwa njia ya alama za vidole.
Lakini vile vile tumekubaliana kwamba tutawatumia wafanyakazi wa dharura kwa ajili ya kuongeza nguvu katika makao makuu ya NIDA kwa lengo la kuweza kuchakata zile taarifa za kiuchunguzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa NIDA Dr. Arnold Kihaule amemhakikishia naibu waziri huyo kwamba ofisi zake katika wilaya zote zinafanya kila iwezekanavyo kuhakikisha kwamba zoezi hilo linakamilika kwa wakati.
Kuna wita wana namba za utambulisho wa taifa hawajaenda kusajili laini zao za simu. Kwa hiyo naomba wale wote ambao tayari wana namba za utambulisho wa simu wakajisajili. Sisi NIDA kwa upande wetu, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa, ni kwamba tunafanya kazi masaa 24 na tunafanya kazi Jumamosi na Jumapili. Ushahidi ni kwamba tumefungua Mnazi Mmoja kituo toka tarehe 22. Kwa hiyo hatukuwa na Krismasi, Boxing Day wala mwaka mpya.
Tuelekee mkoani Njombe ambapo wakazi wa mkoa wa Njombe wameaswa kubadili mienendo ya kitabia ikiwemo kuacha anasa zilizopindukia pamoja na wanaume kuepuka kuwa na nyumba ndogo zinazopelekea kuongezeka kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Haya yamesemwa na wajumbe wa baraza la wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe katika kikao cha baraza la na kueleza kusikitishwa na kasi ya taarifa za wataalam wa afya zinazoeleza mkoa wa Njombe bado unaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Taarifa zaidi na Tatu Abdallah.
Katika kikao hicho, mratibu wa huduma za ukimwi mkoa wa Njombe Dr. Robert Masele amesema kuongezeka kwa idadi ya watu kwenye miji ya Njombe na Makambako kumekuwa na ongezeko la maambukizi.
Matokeo yakionyesha kweli yanaonyesha Njombe kuna shida. Na mimi naweza nikasemea tu labda vitu wilaya iliyokuwa inaongoza ni Makete, ambapo takwimu sasa hivi zimebadilika. Maambukizi mengi tunayoona sasa hivi ni Njombe TC na Makambako, labda kutokana na ule mwingiliano wa watu. Na mimi naweza nikasemea Njombe tulikuwa na shida miaka ya nyuma, swala la tohara, na mkuu wa mkoa siku hizi analipigia kelele sana, na mtu akifanyiwa tohara anapunguziwa 60% ya kupata maambukizi ya ukimwi.
Wajumbe wa baraza hilo wamesema jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe wanayo nafasi ya kukutana na vijana wa mkoa huo kutoa elimu ya malezi itakayowasaidia kuachana na ngono zembe.
Alafu mbaya zaidi tuwafundishe mabinti zetu pia wajifunze kusema hapana. Tuna shida hiyo Njombe, wanaosema hapana ni wachache sana mabinti.
Mimi mwenyewe nimeshuhudia kuna mtu anapima hapa haamini, anaenda kupima Taniwati, anabadilisha majina haamini, anaenda kupima Uwemba, haamini, anaenda kupima wapi? Ikongo.
Kwa hiyo hilo nalo linatuletea Njombe tuonekane sisi tuna vitu vingi. La mwisho, nyumba ndogo wa baba wa Njombe wanazipenda sana. Tunaomba nalo hilo wa baba mkiwa nao mwe mnawaambia nyumba ndogo, unakuta mtu ana nyumba ndogo. Mimi wanasafiri naenda Dar es Salaam, nakuta mtu anasafiri kabisa na nyumba ndogo, yuko nayo Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo ni tatizo.
Inawezekana hawajapata elimu nzuri kuhusu matumizi ya kondomu za uzazi. Kwa hiyo ninashauri akina mama hawa wapate elimu ya kutosha, lakini na nyie akina mama tusaidieni kupunguza haya maambukizi. Sisi wanaume kondomu tunazijua vizuri kuzivaa, hawa wanakataa kuzivaa.
Kwamba ingetarajiwa sasa sisi tulioko humu makatibu wa malezi tuone tunao wajibu wa kwenda kuwakumbusha vijana, na hasa kwenye lile kundi ambalo mwenzetu ametukumbusha kwamba ndio kundi lipo kwenye mazingira ya kuathirika zaidi.
Baraza hilo chini ya mwenyekiti wake Gerard Mpogolo, pamoja na kujadili masuala ya utunzaji wa mazingira na suala la lishe bora ili kukabiliana na udumavu, kwa kauli moja limepitisha uteuzi wa wajumbe wa kamati ya elimu na kamati ya mipango na uchumi ili kuzinusuru shule za sekondari zilizopo chini ya jumuiya ya wazazi. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Maandalizi ya kuwahamisha wanyama jamii ya viboko kutoka bwawa la Milala hadi katika mabwawa yaliyoandaliwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi yameanza na ujenzi wa masanduku yatakayotumika kuwabeba. Daktari wa wanyamapori wa hifadhi ya taifa ya Katavi Dr. Isaya Kiwale amesema mabwawa matatu ndani ya hifadhi yamekamilika na zoezi la kuwahamisha litaanza mara moja. Tupate taarifa zaidi kutoka mwandishi wetu Hosea Cheo.
Mabwawa makubwa matatu ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi yamekamilika. Tayari zoezi la kuhamisha wanyama jamii ya viboko kutoka bwawa la maji safi la Milala kuanza mara moja. Shughuli ya ujenzi wa miundombinu itakayotumika kuhamisha wanyama jamii ya viboko imeanza rasmi.
Zoezi linaloendelea hapa ni zoezi la uandaji wa sanduku au crates kwa ajili ya kumsafirisha mnyama kiboko kutoka kwenye bwawa la Milala kuja hifadhi ya taifa ya Katavi. Sanduku hili limetengenezwa vizuri kuhakikisha kwamba linakuwa na uwezo wa kubeba kiboko ambaye anakuwa na uzito wa tani 1 mpaka tani 3 kulingana na ukubwa wa kiboko. Na sanduku hili litakuwa na milango miwili, mlango wa nyuma na mlango wa mbele, na hiyo milango itakuwa inafunguka kwa ubavuni, ni sliding doors ambazo zitasaidia kwenye kipindi cha upakiaji lakini na ushushaji. Kuna mkanda ambao tunauandaa mjini hapa haupo kwa ajili ya kumpakia huyo kiboko ndani hapo, ambao utakuwa na matairi kwa ajili ya kumtoa chini na kumuingiza, ambao utavutwa na crane ambayo itasaidia na ile gari.
Teknolojia ya kuhamisha wanyama jamii ya viboko inadaiwa haijawahi kufanyika nchini. Mara ya mwisho imefanyika kwa mafanikio nchini Namibia na Afrika Kusini.
Sanduku hili lina uwezo wa kubeba kiboko mkubwa mwenye tani 1.5 mpaka tani 3, lakini kwa viboko wadogo, kulingana na tabia za viboko, kama ni wadogo wanaweza kukaa viboko wawili. Kwa hiyo litafanyika. Kwa hiyo kwa siku, kutokana na umbali wa hapa ni kilomita 40, tunaweza kupiga trip 2 mpaka 3 kwa siku. Kwa hiyo sio viboko wengi sana kwa.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Mhandisi Mathew Mtigumwe amesema wizara hiyo itashirikiana kwa karibu na wilaya ya Longido katika kuharakisha ujenzi wa soko la kimataifa la mazao katika mpaka wa Namanga ili kuwasaidia wakulima kuwa na soko la uhakika na kuongeza tija itokanayo na mazao. Mhandisi Mtigumwe amesema hayo wilayani Longido mkoani Arusha alipotembelea eneo la zaidi ya heka 100 lililotengwa kwa ajili ya uwekezaji wa masoko ya mpakani, ambaye pia amewataka viongozi wa wilaya hiyo kushirikiana na wataalamu kuligawa eneo hilo kwa kuzingatia matumizi bora ya ardhi. Mwandishi wetu Sechela Kongola ametumia taarifa ifuatayo.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Mhandisi Mathew Mtigumwe akiwa wilayani Longido mkoani Arusha ametembelea miradi mbalimbali ikiwemo eneo la zaidi ya heka 100 lililotengwa kwa ajili ya uwekezaji wa masoko ya kimataifa. Mkurugenzi wa halmashauri ya Longido Jumaa Mhina amesema katika eneo hilo tayari wameshajenga soko la kimataifa la mifugo, lengo kuu ikiwa ni kuongeza tija ya mifugo na mazao pamoja na kuisaidia serikali kupata mapato.
Kuna kiu kubwa ya kutengeneza hub kama ambavyo tumetengeneza hub ya mifugo. Kwa zile eka 50 ambazo tulizitenga, nataka tuweke soko la mazao, tujenge magodown pale, tukajenga silos, alafu tuwe na processing zone.
Mkuu wa wilaya hiyo Frank Mwaisumbe amesema kwa sasa serikali inakosa mapato kutokana na wanunuzi kutokuwa kwenye mifumo rasmi ya kibenki wanaponunua mazao.
Kwa sababu mazao yananunuliwa kwa bei rahisi, lakini vile vile hayaingizii kipato rasmi kwa serikali. Lakini tukiwa na soko ambalo tumerasimisha pale mpakani, maana yake ni kwamba huyu mnunuzi atapeleka fedha yake benki, katika benki za Tanzania, na huyu mfanyabiashara atachukua fedha zake kupita benki, lakini vile vile itakuwa rahisi yeye kupata mkopo.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Mhandisi Mathew Mtigumwe amesema soko hilo ni mkombozi kwa wakulima na wafanya biashara nchini, ambapo amewataka wataalamu wa halmashauri hiyo kuligawa eneo hilo kitaalamu, akisisitiza kuwa wizara itatoa msukumo wa kuharakisha ujenzi.
Ningewashauri tu mwanze kufanya plani kamili. Tunaona ni jambo ambalo linaweza kusaidia nchi, kusaidia wananchi wetu. Mfanye mapema, mpate consultant katika utaratibu unaotakiwa. Wizara ya Kilimo pia itaongeza, itasaidia pesa kwa ajili ya kufanya plani nzima, ili wakati wa ujenzi tuweze kujua nini tunaanza nacho.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Tamati ya taarifa habari katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania. Mimi ni Bakari Msuya, usiondoke.
Tafakuri baada ya habari.
Wahenga walinena, ada ya mja kunena, muungwana ni vitendo. Mara zote uungwana una maana ya kutenda kilicho sahihi kwa wakati na mahali stahiki, huku ukiongozwa na hekima na busara ambayo ni hazina ya kufahamu mema na mabaya na hatimaye kutenda yaliyo mema. Kwa kifupi, hiyo ni tafsiri halisi ya uungwana. Kwa takribani mwaka mzima, makampuni au mashirika ya simu hapa nchini yamekuwa yakituasa wateja wake kuhusu swala la kusajili namba zetu za simu kwa kutumia alama za vidole na namba za vitambulisho vyetu vya uraia vinavyotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, ama kwa kifupi NIDA. Na zoezi hilo la usajili wa simu lingekamilika tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2019. Lakini kutokana na sababu kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wananchi kutopata namba zao za utambulisho wa uraia, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, akiongozwa na kauli ile ile ya wahenga, akiongozwa na hekima na busara na kuwatendea haki wa Tanzania, akiwa mlezi mwenye huruma, ametangaza muda wa nyongeza wa siku 20 ili kukamilisha zoezi hilo la usajili wa simu zetu kwa kutumia alama za vidole na namba za vitambulisho vyetu vya uraia. Asante Dr. JPM kwa huruma na uungwana wako. Lakini kama wahenga walivyonena, uungwana ni vitendo. Watanzania pia tunawajibika kumshukuru Rais Dr. JPM kwa vitendo, kwa kuwajibika kwa kuzisajili simu zetu kwa alama za vidole na namba za NIDA kutokana na sababu zifuatazo. Mosi, kwa kuzisajili simu zetu tutakuwa tumeonyesha shukrani zetu kwa Rais Dr. JPM. Pili, tukiwajibika kwa kusajili simu zetu kwa alama za vidole na namba za NIDA, tutawezesha makampuni ya simu nchini kuwa na wateja wengi zaidi na kulipa kodi zaidi serikalini, kodi ambazo zitaiwezesha serikali hii ya awamu ya tano kupata mapato makubwa kwa ajili ya kuendesha miradi ya maendeleo hapa nchini na hatimaye kuijenga Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda, Tanzania ya uchumi wa kati. Wananchi tuwajibike kwa kuzisajili upya simu zetu. Sanjari na hayo, Tafakuri inatoa rai kwa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa nchini NIDA kusogeza ama kuharakisha shughuli zake za kutoa vitambulisho kwa wananchi, hususan kwa Watanzania walio pembezoni ama vijijini, ili hatimaye na wao waweze kuwajibika kwa kuweza kuzisajili simu zao kwa alama zao za vidole na vitambulisho vya utaifa. Shime shime wa Tanzania na Mamlaka ya Vitambulisho nchini, hebu tuonyeshe shukrani zetu kwa huruma ya Rais Dr. JPM ya kuongeza muda wa usajili wa simu zetu Tuonyeshe uungwana wetu, hekima na busara zetu kwa kuzisajili simu zetu kwa muda unaotakiwa, na tuyashukuru makampuni ya simu kwa kuonyesha uvumilivu wao, na sote tufanye hivyo kwa kuzingatia ukweli kwamba ada ya mja kunena muungwana ni vitendo, na hii siyo kauli ya tafakuri aka, bali ni hekima iliyotoka katika vinywa vya wahenga.
Wale ambao watakuwa hawajasajili laini zao, ninaomba TCRA wahusika wote wakate mawasiliano.
Na hiyo ndiyo tafakuri yetu ya leo.